Ile tu naweza sema, Papa apegwe ofisi, papa yetu apegwe ofisi. Wacha papa akuwe prime minister na ofisi yake iende huko railways. Wacha Musalia Mudavadi akuwe na ministry yake ya foreign affairs. Hakuna haja Musalia Mudavadi, tunatumia pesa mingi, taxpayers money. Cosmo baby, Cosmo easy kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Kusema ukweli na sio uongo. Wacha niseme hivi, nimekumbuka mimi kutoka saa hii siwezi piga baba yangu Raila Amolo Odinga. Raila amekumbuka yale yote Ruto amemfanyia 2008. Ndio huyu akaingia katikati, Kalonzo akachukua, akakuwa spoiler. Ndio maana hakuna mtu Kenya mzima ana trust Kalonzo, hakuna candidate anatoa Ruto. Papa, my father, papa, uko same age na babangu amekufa, Charles Choi. I love you. Thank you. Hakuna siku nitapiga papa yangu. Wale wanasema anapenda pesa, sababu papa anaona mbele, anaona hii nchi itachomeka, na ni mwerevu, very smart. Papa yetu Raila Amolo Odinga umewin since 2007 ni kuipigwa naipigwa. Sitaki niseme sana, lakini watu wanakutumia vibaya. Unakuwa mkarimu, hawakusaidii. Hata Uhuru Kenyatta angekupeleka Central mfanye naye kampeni, alikuwa mkora. Lakini enough is enough. Mwenye alisimama na wewe mwanaume kwa mwanaume ni huyu Ruto. Nyamutu kama mama Pierre Samoei Ruto. Thank you my brother. Thank you Mr. President. You are a man of your words. Ukisema yes, yes. Wacha na hii siasa hapa ati Ruto mazi. Ruto hakuna pahali anaenda. Wacha tusonge mbele. Cosmo baby, Cosmo easy kazi. Ile tu naweza sema. Ile naweza sema. Papa apegwe ofisi. Papa yetu apegwe ofisi. Wacha papa akuwe prime minister na ofisi yake iende huko railways. Wacha Musalia Mudavadi akuwe na ministry yake ya foreign affairs. Hakuna haja Musalia Mudavadi, tunatumia pesa mingi, taxpayers money. Ako na ofisi mbili. Hii ya foreign affairs, he don't occupy that office. Wacha Musalia Mudavadi akuje occupy ofisi ya foreign affairs. Miaka yote office of the I mean, foreign affairs CS ana occupy. Sio lazima ati akuwe na mbili. Ai, tulikosa wapi? Mwalimu wa mati. Ati yako na ofisi mbili, ingine railways na ingine foreign affairs. Arudi foreign affairs, hiyo ofisi apeane Raila Amolo Odinga apwe prime minister. Miaka imeenda, wacha baba amalizie hiyo kiti. Baba, thank you, na utasaidia ndugu yangu, na mkienda kampeni pamoja ni ushindi kubwa. Baba yetu Raila Amolo Odinga. Ile tu unaweza kukuomba wakati wa signing hii document, mumeagree na sisi kwa serikali, umekuja kwa serikali yetu. Mimi kama Cosmo mwenye nimetafuta serikali, wakati Deputy President amekupea nafasi, a Deputy President of Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki, msomi professor, ulikosea sababu ya miaka. Unajua miaka naye inaenda. Wakati amekupea, ungerudisha microphone kwake, ndio Kithure Kindiki a welcome president. Ulikosea tuliona, lakini ni sababu ya miaka. Unajua miaka yako ni kubwa. Kosa sio kurudia, kurudia ndio mbaya. Ndio hivyo, kurudia ndio mbaya, usirudie hiyo. Kuna protocol, ile kitu iko wakati umealikwa na Deputy President Professor Msomi Abraham Kithure Kindiki, unarudisha microphone kwake, alafu ndiye alike president. Sababu tumekukaribisha kwa serikali, sio wewe unaalika president, hapana. Haikuangi hivyo, ulikosea, lakini tunaelewa ni miaka. Ni miaka baba, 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 ni miaka. So in the near future ukipewa nafasi unarudishia microphone the deputy president, anaalika president, and that's it.
Na tunakupenda baba yetu. Alafu ofisi ya deputy president inakuwa mbili, Karen na Annex. Yako tukitengenezea itakuwa Railways. Musalia atakuja Foreign Affairs. President wetu ako na ofisi mbili, hii ya Harambee House na State House. That's it. So ndio tuheshimu Professor Abraham Kithure Kindiki. Professor Abraham Kithure Kindiki ndio deputy president ya Kenya. Lakini baba, tutakutafutia ofisi. Thank you. Huko Railways. Aye Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.